Manage kufika Uhuru Peak ni maajabu ya dunia. Ukifika Gilman unaanza kuulizia mlima uliko, lakini kumbe ndio unakuwa uko kwenye kilele cha mlima wenyewe. Kwa hiyo ni jambo ambalo kidogo lilileta msisimko mkubwa sana kwa upande wetu, lakini jambo kubwa tu ni kwamba tuna kivutio kikubwa sana duniani. Maana kwa maongezi ambayo tunaongea na wenzetu ambao wanatoka mataifa mengine, inasemekana ni rahisi zaidi kupanda mlima mrefu duniani, lakini sio kupanda mlima mrefu Afrika. Kwa hiyo unaona wazungu wanakuja, lakini mlima mrefu hauko huku duniani, lakini wanaufuata huu kuja kupata experience ambayo haiwezi kupatikana sehemu nyingine yoyote duniani. Lakini na sisi pia ujio wetu ilikuwa ni katika kujaribu kuwatia moyo wenzetu hasa wa Tanzania kupanda mlima huu ambao kimsingi kwao, kwa sababu ya kuwa mlima ambao uko kwenye nchi yao, ni rahisi zaidi kwa gharama. Unajua wazungu wenzetu wanasafiri, tiketi za ndege, wanajipanga miaka mingi, 10 hata 20 ili waje wapande mlima. Lakini sisi tunaweza ukaamka tu, ukafanya mazoezi kidogo, ukalipa pesa kidogo, ukapanda. Na kupanda kwenyewe unapanda vile vile alivyopanda mzungu aliyelipa zile hela nyingi. Wala hakuna tofauti, wala hakuna huduma anazopewa tofauti kwa sababu yeye ni mgeni. Hapana, wewe utaenjoy sana na kwa gharama ambayo ni ndogo sana. Lakini pia niwasisitize wenzetu, ni sehemu pia ya upande wa majeshi ni sehemu nzuri kwa sababu tunafanya kazi mara nyingi za maokozi. Sisi tulikuja hapo tukijua ni sehemu ya majukumu yetu ni kufanya maokozi. Sasa kuna siku tutatakiwa twende tukafanye kazi ya maokozi. Tunaenda kufanya wapi? Kwenye mazingira ambayo sisi wenyewe hatujawahi kwenda. Kwa hiyo tukawa tunasema tuanzishe hii na pengine na kiongozi mkuu wa jeshi linalosimamia lenye dhamana ya kuzima moto na kuokoa, ili kuwatia moyo kwanza askari wa jeshi la zimamoto na uokoaji, lakini pia na askari wengine, kwa sababu inapofikia swala la kwenda kwenye rescue operations huwa tunafanya wote. Hatubaguani kwamba huyu ni askari wa kutoka TANAPA, huyu ni wa kutoka wapi, lakini tunaenda wote kwa ajili ya kwenda kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo ni zoezi zuri. Ninaamini sooner or later na sisi tutaanza, tunafikiria habari ya kufungua klabu yetu ya utalii kwa jeshi la zimamoto na uokoaji, ili kuangalia namna ambavyo jeshi kama jeshi linaweza kuwa linawasaidia askari ambao wana nia ya kupanda mlima, ili iwe ni rahisi zaidi kwao kuliko akiwa ni mtu mmoja mmoja, pengine haileti hamasa sana.